Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa nafasi na uhai kutukutanisha leo katika siku hii takatifu ya Bwana.
Amina.
Ni mwakilishi wa wanawake mkoa wa Mara kule bungeni, hivyo ni mbunge anayetokana na mkoa wa Mara.
Amen.
Imempendeza Mungu nisimame mbele yenu leo na ninaendelea kumshukuru Mungu kwa kibali hichi anachoendelea kunipa.
Amina.
Kwanza, kipindi napewa mwaliko wa kuja hapa, nilitamani sana siku hiyo niwepo, lakini kila kitu wanasema ni mipango ya Mungu, na mpango wa Mungu ulikuwa ni siku ya leo.
Kweli. Amen.
Kwa hiyo tuseme amina.
Amina.
Jambo nalotaka kusema kwanza ni kuwapongeza sana waumini wa kanisa la Nkende kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya katika nyumba ya Mungu. Mazingira haya ya kusali katika miti ni uwepo wetu kwamba tunatakiwa kujitahidi kuhakikisha tunamaliza kanisa la Mungu. Majitoleo yetu ndiyo yatakayopelekea tumalize kanisa letu. Na mimi na imani kwamba nyinyi kwa nguvu yenu na nguvu yetu tutahakikisha kanisa linamalizika. Nimewahi kusimama hapa kuhakikisha tunapata mchango wa kujenga kanisa letu hilo ambalo liko mbele yetu. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wangu wa UWT mkoa wa Mara, sita sita kuendelea kutafuta michango hapa na pale kuhakikisha tunaendelea kulijenga kanisa letu ili tu limalizike. Na niwashukuru na kuwapongeza kwa jitihada kubwa ambazo mmehakikisha kujenga nyumba ya mtumishi wa Bwana. Semeni amina.
Amen.
Leo nimekuja kutimiza ahadi yangu, ahadi ambayo ilitolewa na mwenyekiti wangu mama yangu Nancy Msafiri Sesani.
Amina.
Ananijua nikiahidi natekeleza, na nilisema ninaomba kujua wanataka mahitaji gani.
Ndio. Ndio.
Bahati nzuri mkuu wa majengo alituma orodha na nikaipokea, nikamwambia mwenyekiti nimepokea, nitatekeleza.
Amen.
Hivyo leo nimekuja kutekeleza kile nilichokiahidi, na ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na imani wana kanisa la Nkende mnaendelea kutuombea sisi viongozi.
Amina. Sana. Amina.
Tungeweza kuwa viongozi wote tukaenda kuwakilisha, lakini kwa nia njema yenu na Mungu akawabariki, akapatikana mtu mmoja au wawili au watatu au wanne kwa ajili ya kuwakilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwemo mimi binti yenu. Mimi mnanifahamu vizuri, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, kanisa la Nkende ni kanisa langu.
Amen.
Mimi ni binti ninayetokana na Waadventista wa Sabato.
Amina.
Tuseme amina.
Amen.
Hivyo ninaposikia kanisa la Waadventista wa Sabato wana chochote ambacho na mimi naweza nikaweka mkono wangu, siwezi kusita kusogea.
Amen.
Kwa mantiki hiyo, leo nimekuja kukabidhi vile vitu ambavyo nilivyoahidi.
Amina.
Nilitumiwa orodha kwanza kabisa ya milango 12 yenye thamani ya 1,625,000 nimetoa.
Amen.
Lakini pia nimetumiwa orodha ya rangi. Rangi walizozihitaji mara ya kwanza zilikuwa na 170,000, lakini leo dukani na jana tumenunua ndoo moja kwa shilingi 200,000. Hivyo leo tutakabidhi ndoo mbili ambazo Ni rangi ya kupaka ndani na rangi ya kupaka nje zenye thamani ya shilingi 400,000 nimeleta.
Amen. Amina.
Lakini pia kuna rangi ya maji ndoo moja ya shilingi 40,000 tumeleta.
Amina.
Lakini pia kuna gypsum powder ambazo tayari zilikuwa zimeshatangulia na alizipokea mkuu wa majengo. Tumepita tumekagua, nilimtumia pesa akanunua shilingi 160,000.
Amina.
Lakini pia hizi kazi hazifanywi bure, zinafanywa na mafundi ambao wanatakiwa kulipwa
Kweli.
kwa gharama ya shilingi 150,000 tutakabidhi.
Amina.
Kwa hiyo thamani yote ambayo leo tutaikabidhi hapa ni shilingi 2,375,000.
Amen.
Hivyo ni ambavyo binti yenu nitavitoa hapa leo.
Amina. Amina. Barikiwa.
Sambamba na hilo, mama yangu, rafiki yangu, mwenyekiti wangu mchapakazi sana, anayependa maendeleo ya Watanzania wote, wananchi wa mkoa Mara, wanawake wa mkoa Mara, kiongozi wangu Nancy Msafiri aliwaahidi mifuko 50 yenye thamani ya shilingi milioni 1 na tayari imeshakabidhiwa. Tuseme amina.
Amina.
Hapo vipi?
Sawa.
Kwa hiyo ndugu zangu, ukitaka maendeleo unaanzia pia na nyumbani, na ukitaka kufanikiwa unaanzia pia na nyumbani.
Kweli. Kweli kabisa. Amina.
Kwa hiyo wazazi wangu, ndugu zangu, washiriki wa kanisa la Nkende, mimi binti yenu ninawapenda sana, na ninaamini na nyinyi mnanipenda sana, na ninaamini mtaendelea kuniombea.
Ndio. Amina dada. Amina.
Ninaamini nyie ni waombaji wazuri sana, anayetoa anabarikiwa, na naomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuombea, kutubariki ili tuendelee kubarikiwa.
Ndio. Kweli. Amen.
Na haya mambo siyafanyi hivi hivi, ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Amina.
Na mimi niseme tu kwamba mimi natokana na jumuiya ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi, na jumuiya hii na chama hichi ndicho kinachoongoza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ilani inayotekelezwa na serikali ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, na inaongozwa na serikali ambaye jemedari mkuu ni Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndio viongozi ambao wako pale madarakani. Nyinyi waumini, viongozi wa dini, niwaombe kwa unyenyekevu sana, tuendelee kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, aendelee kuliongoza taifa hili chini ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yeye pekee hataweza, kama nyinyi washiriki, nyinyi waumini, viongozi wa dini, hatutaweza kumwombea. Tuendelee kumwombea, tuendelee kumwomba Mungu aweze kuliona taifa hili kwamba ni taifa lenye amani, taifa lenye umoja, taifa lenye ushirikiano. Ninasema hivyo kwa sababu mama yule ni mchapakazi, mpenda maendeleo na anapenda wananchi wote wa Tanzania, wakiwemo wananchi wa mkoa wa Mara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi ninatokana na jumuiya ya wakina mama, na wanaonichagua mimi kwanza kabla ya wananchi wote kwa kunipa kura nyingi za maoni ni wakina mama. Na ningetamani muwaone wakina mama hao hapa mbele, muendelee kuwaombea. Yawezekana wao wakatoa kidogo, mimi nikatoa kikubwa, lakini bila wao mimi siwezi kutoa kikubwa, kwa sababu walinipa nafasi wakasema, dada, nenda katuwakilishe ili urudi uje ukayafanye mema mazuri kwa wananchi wa mkoa wa Mara, wakiwemo na washiriki wa Nkende. Na ndio maana natamani kila ninachokifanya na wao waone kwamba mlichonituma naendelea Tekeleza yale ambayo nyinyi mngeweza kuzunguka na kufanya, lakini mimi binti yenu naenda kuyafanya kwa niaba yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati tukienda kukabidhi vifaa hivi vilivyoko hapa mbele, nitaomba wanakwaya na Dorcas waje hapa mbele. Niliahidi kwamba nitawapa sare siku niliposimama kwenye madhabahu haya.